Leo nikupe nafasi wewe kuniuliza mimi maswali. Mimi nitakuwa na maswali mawili tu. Kama una swali lolote, kama una kitu chochote kichwani hujaelewa au kuna changamoto, nasubiri kutoka kwako. Siku zote nakuuliza mimi, hebu leo na wewe kama unalo uzungumze.
Mimi sina swali lingine, sina swali lingine, nachoomba Mwenyezi Mungu basi anisaidie na mtihani basi.
Naam. Hiyo utamuomba Mungu, maana wajibu mtu kumuomba Mungu wake ili amuondolee mtihani uliomkuta. Mimi kama mtu ambaye ninayekutibu au tuseme wakala au advocate yoyote, mnatetea ile uhai wako, una swali gani la kuniuliza mimi? Au una kitu gani kichwani ambacho kinakushughulisha unataka mimi nikupe jawabu? Bwana, umenisikia bwana?
Nimekusikia eh?
Ndio hilo nalotaka kwako, kwa sababu kila siku nakuuliza mimi.
Mm.
Sasa huenda leo tubadilishe, uniulize mimi.
Mm.
Anza kufikiria pale ulipoanza dawa ya Msigwa mpaka leo, matumizi au kuna kitu kichwani kinakushughulisha au vipi?
Ushauri.
Ushauri, mawazo. Wewe binadamu bwana, lazima uwe na kitu ambacho kila kushughulisha.
Sijui uniulize wewe kwanza,
Naam?
uniulize wewe kwanza.
Mimi sina cha kuuliza, sio leo cha kuuliza. Mimi nitakuwa na mawili tu. Swali langu la kwanza, hadi leo dawa umetumia muda gani? Hilo ndio swali langu tu dogo. Kutoka siku nilianza kukupa dawa hadi leo ni siku ngapi? Hilo moja. La pili la nyongeza, kama umetumia dawa kwa mtazamo wako, lakini kwa sababu si uko huko nyumbani kwako, umetumia dawa kwa umakini au kuna siku ulifanya? Maswali yangu ni hayo, sina zaidi ya hiyo. Labda la nyongeza, leo tunapima kwa mara ya ngapi? Basi.
La kwanza, dawa nimetumia kwa makini. Alafu leo mwezi mmoja na
Hala. Okay, sawa.
Anakuuliza kwamba mtu ukipima leo ya ngapi unapima.
nne, nne,
Mm. Pale kuna swali ambalo kuuliza kwamba umeanza lini kutumia dawa yako?
tarehe 5, tarehe 6 mwezi wa 8, mwezi wa 8.
Tarehe 6. Mm.
Umeanza kutumia tarehe 6 mwezi wa 8. Leo tuna tarehe ngapi?
Tuna tarehe 26,
Ukijumlisha unapata siku ngapi?
siku 30, 30 kama 40 na ngapi? Nisaidie, kama 40.
Mm. Kwa sababu mpaka mwezi wa tarehe 6 mwezi wa 9 30. Kwa hiyo 10, yaani mwezi mmoja na wiki 2.
Mwezi mmoja na wiki 2 ndio umetumia dawa.
Mm. Na tucheki leo ya 4 hii.
Inazalika leo ya 4.
Mm.
Okay. Haya, mimi ninakuuliza swali lingine limejitokeza na hizo siku. Ukitizama siku 30 au mwezi na wiki 2 kwa lugha nyingine, yaani mwezi na siku 14, si ndio?
Mm.
Ukitizama Dawa za wenzetu ulitumia muda gani?
Naona ndio nisome, lakini zina muda.
Sema miaka
Zinapita.
Miaka mingapi?
Nafika hata sita si nafika.
ni zaidi ya 6.
Zaidi ya 6. Ukitizama miaka zaidi ya 6 kama unavyosema, ukitizama mwezi mmoja na wiki 2, kipi kwako kina faida?
Yaani zile kule nilikuwa nakula, yaani zina madhara zaidi.
Swali langu ni hivi, dawa uliotumia miaka 6, zaidi ya miaka 6, dawa uliotumia mwezi mmoja na wiki 2, kipi kwako kinakufaa au unapendelea
Za mwezi mmoja na wiki mbili.
mwezi mmoja na wiki 2? Haya, maswali yangu ni hayo tu. Kama unalo lingine niambie. Mimi sina zaidi ya maswali hayo ambayo.
Ila kuna kitu tu kinanisumbuaga,
Kitu gani?
yaani kama ni upande huu, lakini cha muda.
Muda miaka mingapi, miezi mingapi?
Inafika kama nafika mida hata miezi kama mitano mingapi, kama kile kifua, kwa mfano kama mapigo ya moyo haya upande huu yanapiga sana, yaani kwa inatokea kama mwezi au inaweza kama miezi miwili ikaja ikatokea hiyo hali. Sasa mwanzo kama kikohozi fulani hivi, sasa imeenda ile hali inakusema kama mapigo ya moyo yanakuja kwa kasi na alafu kama yanafika chini, alafu yani alafu tena pale akiwa hivyo na kwa pumzi inakuja juu sana, alafu ikae usunguke, alafu na kile kikohozi kinakuwa baadaye kinakuja kwa kikavu. Ehe, sasa unahangaika nacho hapo tena kwa sijiwezi sasa nifanye siwezi, na kwa na maumivu yani. Inaenda kikitaka kutulia sasa. Yani mfano kama unaona kama kitu kinashuka hivi, kinashuka afu kama napandisha. Afu takuta muda muda afu inajiachia ile hali. Nakaa kama jana hivi kilinipata jana. Sasa anasema kama pumu. Sasa mwanzo haikuwa pumu. Unaona kama kifua, sasa hivi unaona kama nasema labda pumu, sijaelewa.
Hello. Hello. Naam. Nakusikia.
Sasa kama inaniumiza hivi, yaani hata sielewi, yani jinsi inavyokuwa. Sasa kama ni pumu au sijui hata sielewi.
Hata huelewi. Haya. Haya bwana, unamsindikiza mgonjwa kila siku kumleta na kumrudisha. Mungu ajalie muendelee kuthaminiana hivyo. Kipi ulichokiona kwa ndugu yako na hadi leo siku ya 4? Kwa sababu nafikiri leo tukimaliza hichi kipimo nitampima tena ndani ya miezi 3. Sintompima na hatutaonana mimi na yeye mpaka miezi 3. Kuanzia unahesabu leo. Leo tarehe 20 na ngapi?
Tarehe 26.
Leo 26. Kwa hiyo tutapiga miezi 3. Na namshukuru Mungu hadi dakika 10 sijaona mstari wa positive. Kwa hiyo nimekutibu kwa muda wa mwezi mmoja na wiki 2. Nitachoweza kufanya ambao ningekushauri ukifanye, nitakupa dawa ambayo utaitumia kwa muda wa miezi 3. Na nikupima mwezi huo ukiwa tena negative, mimi na wewe tunaachania hapo. Kwa hiyo nakupa miezi 3 ili tuangalie, je, tatizo litakuwepo au halitokuwepo. Miezi 3 likiwa halipo, maana yake biashara imekwisha. Kwa hiyo sasa wewe na madaktari wako wengine huko utajua nini cha kufanya. Wewe ulikuja kwangu kwa HIV na nimeimaliza.
Lakini bado sijaridhika zaidi, nitaka niwe negative pure, lakini kwa hapa nasema wewe ni negative. Sawa, kwa hiyo mshukuru sana Mungu.